Na chama cha wamiliki wa shule za kibinafsi humu nchini kimekariri kujitolea kwake kuhakikisha ukarabati wa maeneo ya bweni katika shule 348 ambayo yalifungwa na Wizara ya Elimu kwa kutozingatia kanuni za kiusalama.
Mtazamaji, hata hivyo, baadhi ya wabunge wametoa wito kwa Wizara ya Elimu kuzipa shule hizo muda zaidi wa kukarabati mabweni yao.
Za kibinafsi walikusanyika hii leo katika taasisi ya ukuzaji wa mtaala ya elimu KICD kwa mafunzo kuhusu mambo mapya kwenye mtaala wa umilisi yani CBC. Agizo la serikali la kufunga maeneo ya bweni katika shule 348 kuhusu masuala ya usalama, hata hivyo, litawala ajenda ya mkutano huo, huku mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa shule za kibinafsi nchini Charles Ochome akikariri kujitolea kwao kuafikia masharti yaliyowekwa.
The schools that had those problems, we have communicated to them, the ministry communicated to them. They are supposed to make good those areas which were not right. And we are in recess. You are all aware schools are closed. So the schools are working on those areas. I believe within the next 2 to 3 weeks, many of them will have complied, and we expect the ministry will be going back to assess and give them a clean bill of health.
Alisema ukarabati utachukua muda usiozidi majuma matatu na kuhakikishia wazazi ukarabati huo hautaathiri kufunguliwa kwa shule hizo tarehe 6 Januari mwaka ujao.
Little as some of the school did not have two doors. You agree with me, in 2-3 weeks, a school can put a door. There were others which did not have things like firefighting materials. And I think those are things they buy and put into those places. So I
Wakati huo huo, mkurugenzi wa Kasarani Group of Schools Irene Kamau ameitaka Wizara ya Elimu kuomba radhi kwa bodi ya shule hiyo baada ya kuorodheshwa miongoni mwa shule zisizo na viwango vya kuwa katika ngazi ya bweni.
The school does not have a boarding section. We run a day school. We are registered as such as a day school, and therefore we feel that our name is erroneously listed in the list of schools that have boarding schools. We request that that list, if possible, to be upgraded or updated to read or to remove our name from it.
Hata hivyo, baadhi ya wabunge wameitaka Wizara ya Elimu kutoa muda zaidi kwa shule zilizotambuliwa ili kukusanya fedha za marekebisho hayo.
Why students go for boarding schools or to the boarding schools is because of distance and the choice of school. You cannot tell a parent who lives in Nairobi and has his kid in Nyeri boarding school that now you'll be going as a day scholar from Nyeri to Nairobi. There ought to have been a timeline, or more or less, for lack of a better word, moratorium of timeline, so that they can be able to comply gradually.
Agizo la Wizara ya Elimu linajiri miezi mitatu tangu mkasa wa moto katika bweni la shule ya Hillside Endarasha Academy kaunti ya Nyeri ambako watoto 21 walifariki. Kasichana Masha, Darubini.